Baba tupite huku zaidi, kina mama wabakie huku. Wazee piteni huku maana. Jamani sogeni huku basi tuzungumze. Mwenyekiti. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waheshimiwa Waislamu, kina baba na kina mama, hapa tuliposimama ni jengo maalumu analokusudia kuhifadhiwa hapa ustadhi wetu wa madrasa atakayekuja kufundisha vijana wetu katika eneo hili. Wale wenye kumbukumbu watakumbuka kwamba tulipokuja tulikuta tu boma tupu, lakini awamu ile ya kwanza tuliyochangia ndio imewezesha kupaua jengo hili. Kwa hiyo tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa hatua hii na kwa awamu hii, naamini tumechukua sehemu kubwa ambayo inaweza ikakidhi maboresho ya jengo hili, ili apatikane sasa mwalimu atakayekuja kuishi katika nyumba hii na aweze kusomeshea vijana wetu. Tutakuwa tumesaidia kiasi kubwa, kwa sababu walimu wanaishi mijini huko, nyumba wamepanga, posho zenyewe ndio hivyo hivyo, lakini hapa alhamdulillah atakuwa amekaa mahala pazuri karibu na eneo lake la kazi. Tuongeze juhudi na michango binafsi inahitajika, sio kwa kuwa tumefanya tuliyofanya kwa msikitini tusubirie tena awamu hiyo. Nyumba hii anakuja kukaa maalim wa madrasa, mtu ambaye anaendeleza uwepo wa Qur'ani ya Mwenyezi Mungu isifutike katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo kumwenzi mwalimu wa madrasa, kumkirimu mwalimu wa madrasa kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema mwenye kumkirimu mwanazuoni anakuwa amemkirimu Mungu na Mtume. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote ana jambo muhimu anahitaji Mwenyezi Mungu alifanyie wepesi, basi simenti inahitajika, fedha zinahitajika, madirisha haya yanahitajika. Kwa hiyo kila mmoja aseme na moyo wake. Hakuna anayefahamu akaunti ya mtu ina ngapi, wala hakuna anayefahamu kule kwenye kinu, kwenye chungu, sijui chini kule ameficha shilingi ngapi, hakuna anayejua, ila kila mmoja anajua. Sasa nendeni mkaangalie angalie, kapate benki statement usome, uangalie kuna shilingi ngapi, utoe shilingi ngapi ili ziweze kusaidia na mingineyo. Kwa hiyo jengo letu ndio hili, alhamdulillah. Na sisi hata kama tukiondoka duniani tunakuwa tumeacha nini? Athari ambayo itakayotusaidia huko mbele ya safari. Kwa hiyo inshallah tuliona ni bora tutoke hapa tuone awamu ile iliyopita wenzetu tumefanya nini, awamu iliyopita wenzetu tumefanya kazi hii. Kwa hiyo ninaamini tukija awamu nyingine tutakuja tutakuta mabadiliko makubwa zaidi. Tuwaombee dua wenzetu, lakini na pia Mwenyezi Mungu atuwezeshe ili tuweze kusimamia mambo haya vizuri. Al-Fatiha. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim. Njoo dua tumshukuru na wewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu alayka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyada ma'suma bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. Amin. Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah tumemaliza.
Baada ya Rahmani msiondoke, subirini. Subirini wakati.